Chombo cha habari kwa ajili ya taarifa kwa umma. Taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa ya kwanza ni kuuawa kwa majambazi watano na kupatikana silaha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi watano na kukamata silaha moja bastola aina ya Star iliyofutwa namba ikiwa na risasi tatu ndani ya kasha au magazini, lakini pia maganda ya risasi mawili. Taarifa ni kwamba tarehe 25 wa pili 2021 kwenye majira ya saa 12 asubuhi huko katika maeneo ya Kivule kwa Iranga, eneo lililoko katika jiji la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kupitia kikosi kazi chake lilipata taarifa kuwepo kwa majambazi hao ambao walikuwa wanatumia gari yenye namba za usajili namba T 836 DHF aina ya Toyota Noah. Baada ya kupata taarifa hiyo, majambazi hao walikuwa jumla yao sita, na walipokuwa wamegundua kwamba walikuwa wanafuatiliwa na askari wa polisi, walianza kufyatua risasi huku wakikimbia kutoka kwenye gari hiyo, na silaha ambazo walikuwa wanatumia baada ya kugundua baada ya kuokota maganda ilikuwa ni silaha moja kubwa, lakini na maganda hayo ya silaha ndogo. Katika mashambulizi hayo askari wa polisi walifanikiwa kuwapiga risasi hao majambazi watano, lakini mmoja kati ya wale majambazi alifanikiwa kutoroka. Lakini katika majibishano hayo askari wa polisi pia alipata kujeruhiwa kwa risasi sehemu ya kichwani, ti kwamba risasi ile haikuweza kupasua badala yake ilimchana kwenye kichwa na kuacha majeraha. Askari huyo anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Baada ya upekuzi katika eneo la tukio, ilipatikana silaha hiyo ambayo imefutwa namba, lakini ikiwa na risasi hizo nilizosema ndani ya kasha. Majambazi hao walichukuliwa miili yao na kupelekwa hospitali ambako baadaye ilithibitika kwamba walikuwa wamefariki wakiwa bado katika eneo la tukio. Jeshi la Polisi Kanda linaendelea kumfuatilia jambazi aliyefanikiwa kutoroka na silaha yake hiyo ambayo ametoweka nayo. Niwaombe wananchi, ninapoendelea kuwapongeza kwa kuendelea kushirikiana na jeshi letu,
Na hawa watano, hayo ndio yaliyowakuta. Niwaombe waendelee kutupa ushirikiano kwa huyu aliyekimbia na silaha, popote atakapoonekana watupe taarifa mapema kabla silaha hiyo haijaleta madhara zaidi kwa watu wengine. Tukio lingine ni watuhumiwa 10 watiwa mbaroni na Jeshi la Polisi Kanda kwa matukio ya wizi wa pikipiki, lakini kupatikana na jumla ya pikipiki 16. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operation tuliyoianza tarehe 1 wa pili 2021 na kuishia jana. Taarifa hii inaishia jana tarehe 28 wa pili 2021, ambapo operesheni hiyo imefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao 10, lakini tumefanikiwa pia kukamata pikipiki zilizokuwa zimeibiwa katika maeneo mbalimbali. Jumla ya pikipiki zilizokamatwa ni 16 na operesheni hiyo inaendelea. Waliokamatwa katika operesheni hiyo ni pamoja na wa kwanza anaitwa Stephen Paul, yeye umri wake ni miaka 38, mkazi wa Ulongoni A.
Lakini wa pili ni Salum Mustafa, umri wake miaka 28, mkazi wa Kigogo. Watatu ni Sajigwa Kais, umri wake miaka 25, ni mkazi wa Mongo la Ndege A. Lakini watumiwa wengine jumla yao wako 7. Ukijumlisha na hawa jumla yao ni watumiwa 10. Kwa hiyo nimeandika kwa ufupi watatu, lakini mkihitaji majina ya hawa wengine 7 nitawapa. Kwa hiyo ni hawa watatu na wenzao ambao wako hapo Roka. Operesheni hiyo ilifanyika baada ya kupokea taarifa toka kwa wahanga au victim of crime, wale waliokuwa wametendewa vitendo vya wizi, kunyang'anywa pikipiki. Baada ya kueleza, Jeshi la Polisi liliendelea na operesheni hiyo na kufanikiwa kuwakamata wahusika kama nilivyosema na pikipiki zifuatavyo. Ya kwanza ni MC 967 CRT aina ya Boxer, lakini ya pili ni MC 922 CSL aina ya Boxer pia. Tatu ni MC 646 CMC Boxer. Nne MC 900 CRC aina ya Boxer. Ya tano ni MC 218 CSP aina pia ya Boxer. Lakini sita ni MC 339 CRQ Boxer. Saba ni MC 677 CNQ aina ya Boxer. Nane MC 804 CRU Boxer. Ya tisa ni MC 271 CPT aina ya Boxer. Ya 10 ni MC 618 CRC aina pia ni ya Boxer. Na 11 MC 885 CKB aina ni Boxer. Ya 12 ni MC 832 CQF. Ya 13 ni MC 634 CQA aina ya TVS. Hii niliyoitaja MC 832 CQF pia ni TVS aina yake. Lakini 15 ni MC 500 na 42 na 43 AWN, hiyo ni Boxer. Ya 15 16 ni MC 737 CMF aina ya Boxer. Hii ni ya 16. Ya 15 ni hii ambayo ni MC 543 AWN. Kwa hiyo jumla ziko 16 ziko hapo chini. Nirudie kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano wa wananchi wanaotupatia taarifa fiche za uhalifu na wahalifu. Taarifa hizi kwetu ni mtaji wa kufanyia kazi. Tunapopata taarifa mapema haya yanawezekana. Na nimezisoma hizi pikipiki ili wahanga ambao walikuwa hawajapata taarifa juu ya kukamatwa kwa pikipiki hizi, kupitia taarifa hii watapata fursa ya kufika kituo cha polisi hapa kwetu, tuwaunganishe na wapelelezi ili waweze kuzitambua hizo pikipiki ambazo ziliondoka mikononi mwao kupitia vitendo vya kihalifu, uhalifu uliofanywa na watuhumiwa hao waliokamatwa. Ninapoendelea kuwapongeza, naendelea pia kuwaonya wale ambao wanaendelea kugoma kubadili tabia kutoka kwenye tabia ambayo wao wanafikiri ni chanzo cha mapato, tabia ya wizi, ujambazi, uporaji na matukio mengine ya kihalifu. Kwa Dar es Salaam niseme tu kwamba watafute kazi nyingine ya kufanya. Tuko mtaani tunafanya kazi pamoja na wananchi wanaotupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ataendelea kufanya uhalifu alafu akaendelea Kufaidi matunda yanayotokana na uhalifu anaofanya. Matokeo yake kama ataendelea kubaki na msimamo huo, umefungwa, umetoka jela, unakuja unafuata silaha ulikoificha, unaingia barabarani kutaka kuendeleza vitendo hivyo, kwa nafasi ya kuendelea kuwaumiza Watanzania wengine, niseme tu kwamba nafasi hiyo kwa Dar es Salaam haipo, na yeyote anayelazimisha atakutana na mkono wa sheria. Na mimi nawaambia vijana wangu waendelee kuchapa kazi, waendelee kufuatilia wahalifu mahali popote walipo, tuwakamate, tuwapeleke na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini yule ambaye anatumia bunduki tutahangaika naye kwa bunduki hiyo hiyo. Wewe una bunduki, usitegemee kwamba tutakuja sisi tufanye kitu kingine. Unataka kumnyoshea askari bunduki, atakunyoshea wewe unayetaka kumuumiza mwananchi, unayetaka kumuua Mtanzania ambaye amehangaika kupata kipato chake halali, alafu wewe unataka kwenda kumpora. Jeshi la Polisi ambao tuna dhamana na dhima ya kulinda maisha ya watu na mali, tutaendelea kusimama kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, lakini jiji letu linaendelea kuwa shwari na mahali salama na pazuri pa kuishi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.